Muda huu sasa tumkaribishe mwenyewe Bab Deo Milad. Anatuambia nini? Tunatamani tuweze kumsikia. Sisi tupo hapa Bab Deo leo kwa ajili yako. Wewe umekaa chini umependeza kama bwana harusi, lakini sisi kama vile tumekuja kuhudhuria harusi yako, ijapokuwa hujaoa, lakini huu ni mwanzo pia wa kupata experience ya namna ambavyo tutahudhuria katika harusi yako. Karibu sana Bab Deo. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtanisamehe bwana, mimi sijawahi kuzungumza mbele ya watu kama hivi. Kwa hiyo nitakawatambulisha hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Alhadi Musa Salim Naqshbandi na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, nijua uwepo wa viongozi wa dini na viongozi wa serikali, nitajumuisha humo humo tu kwa sababu siwezi kuwataja wote kwa majina na sijui mambo haya, mambo ya protocol haya. Kwa hiyo nianze moja kwa moja na ili neno hili nitakaozungumza hapa, sio ndio risala hii. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuitikia kuja kuniunga mkono katika hafla hii fupi ya kupata silver button ambayo kwangu ni kama motisha, na hii ilitokana na kuniunga mkono kwa wakati wote. Mimi ni kijana mdogo sana ambaye bado sijatimiza bado ndoto zangu za kile ninachokitamani. Kwa kuwa documentary imeongelea kwa kila kitu hapa, naomba kuelezea zaidi changamoto na malengo yangu baadaye baada ya hii tuzo. Ndugu mgeni rasmi, moja ya changamoto kubwa ambayo mara zote zimekuwa nikikabiliana nazo ni ukosefu wa vifaa vya kazi na vitendea kazi, lakini pia ni kuwa na ofisi ama jengo ambalo litakuwa rasmi, litafanya shughuli kwa masaa 24. Hii najua hamjui nayopitia, mfano kazi zote na shughuli nafanyia chumbani kwangu. Kwa wale ambao washakuja nyumbani pale wanajua chumba changu ndio ofisi yangu hiyo hiyo, na godoro liko hapo hapo. Kwa kuwa inanilazimu niende kuchukua tukio haraka na kurudi nyumbani haraka nirushe huku, wakati mwingine sijamaliza hata kuchukua tukio, mwenye kamera anza kukupigia simu, bwana vipi, muda bado? Hizi ndo changamoto za hivi vifaa, kwa sababu unachukua vifaa vya watu na kodi, lakini mwisho wa siku muda ukifika ule unapigwa simu urudishe haraka kamera ya watu. Kwa hiyo ndio changamoto zetu ambazo watu wa media ambao wengi ndio tunazipitia. Naomba niwashukuru nyote kwa kuweza kuja, maana najua mna kazi nyingi, lakini kwa umoja wenu mkaona mje kuniunga mkono, Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini pia bila kusahau kamati ya maandalizi kuhakikisha mpaka jambo linakuwa kwenye sura. Shukrani za dhati za kipekee ziende kwa Sheikh wa mkoa, Sheikh Alhadi Musa Salim, kafanya kazi kubwa sana mpaka wito wa watu wote kuja hapa ni nguvu yake. Lakini ningekuwa mimi mwenyewe tu tungefanyia kwenye makumbi ya Buguruni kule au Vingunguti. Bila kumsahau Sheikh Abbas Ramadhan, Imam msikiti wa Mtoro, yeye pia amefanya kazi kubwa sana na kunitia nguvu. Nashukuru sana Sheikh. Bila kumsahau Haji Manara, Anes Lita au Zena Skaba na Bi Aisha Sururu. Na tumepata hapa taarifa ya Bi Aisha kwamba amefiwa na mtoto wa dada yake. Kwa hiyo yuko pamoja na sisi. Bila kumsahau ndugu yangu Muadha, yeye ndio floor manager hapa. Asanteni sana. Mwisho kabisa napenda kumuomba Shekhe, kama atakuwepo hapa, shekhe wangu Sheikh Shaban, kama yupo Sheikh Shaban Kifigisa hapa. Yupo? Hayupo? Hayupo. Basi naomba nimalizie hapa. Sijui namaliza vipi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kushukuru sana BAB DEO kwa risala yako nzuri umeitoa, na tukushukuru pia kwa kuweza kuongea hapa, kwa sababu wewe sio mwongeaji, lakini tunakushukuru umeongea vizuri na umeeleweka. Message ambayo ipo kwenye risala imefika kwa viongozi wetu, alhamdulillah. Na changamoto ndo zile zile ambazo mnazo watu wa media kama walivyosema, lakini tunaamini kwamba huu ni mwanzo wa kuondoka hizo changamoto, kwa sababu hata sisi subscribers tumeshaelewa thamani ya kile ambacho mnakifanya kwa kuona kwenye macho yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tutambue uwepo wa Sheikh Jalala hapa, tutambue uwepo wa Sheikh Mazinge, mhadhiri wa kimataifa, tutambue pia uwepo wa mama yake BAB DEO. Mama, unaweza ukasimama ukasalimia kidogo mama. Mama mzaa chema, mama yake BAB DEO, simama kidogo usalimie upande wako huko. Tusiwe tunamsifia tu BAB DEO hapa, mashallah. Takbir. Takbir. Tunashukuru mama, tunatambua uwepo wako, alhamdulillah rabbil alamin.